Serikali imeimarisha usalama katika maeneo mawili huko Pwani kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Akiongea leo alipozindua kitengo cha kukabiliana na ugaidi huko Mombasa, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i alisema taarifa za kijasusi zilibaini kwamba baadhi ya wanasiasa katika maeneo hayo huko Pwani wanapanga kuyatumia makundi ya vijana kutekeleza uhalifu.
Waziri wa usalama Fred Matiang'i alisema mkutano wa usalama ulioandaliwa kwenye eneo hilo uliazimia kwamba maafisa zaidi wa usalama wapelekwe katika eneo hilo ili kuimarisha usalama. Aidha, alionya kwamba wanaohusika na uhalifu watachukuliwa hatua kali za kisheria.
The IG and I have already made the decisions on those additional resources and where we are going to place them. So we are ready to proceed, and people of course should have nothing to worry about. Go about your activities peacefully, obey the law, choose leaders you desire, exercise your democratic right, and thank God you live in a democratic, free and peaceful country.
Wakati huo huo, waziri alidokeza kwamba mipango ya kujenga mahakama ya kukabiliana na kesi za uhalifu kwenye kituo hicho kipya huko Mombasa inaendelea.
While we hold terrorists in these facilities, we are also able to process them through the justice chain here. That keeps the population out there safer, gives us an opportunity to expeditiously deal with their challenges, and also ensure that cases involving terror and terrorist activities do not linger around in our justice system. We live in a globalized environment. Trouble somewhere is trouble everywhere, and therefore we are gratified that our partners are willing to work with us to address this challenge of terrorism.
Alisema vituo vingine viwili vitazinduliwa katika maeneo ya mashariki na magharibi humu nchini. Balozi wa Uingereza humu nchini John Marriott alisema taifa hili ni kitovu cha usalama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
To help, and this aspect will help strengthen counter-terrorism operations on the Kenyan coast. It's another important milestone in our security partnership and our shared mission to defeat terrorism. Now, this station is the first coastal headquarters for the ATPU. It will provide a dedicated space for officers to work on CT cases and support effective and human rights compliant CT investigations. It will allow the public to have direct access to the ATPU, creating more awareness about the excellent work that the ATPU do and strengthening their relationship with the local community.
Kituo hicho kimejengwa kwa ushirikiano wa serikali za Uingereza na Kenya kwa gharama ya shilingi milioni 81. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.